Ruto, kama kuna suti unaongeza State House, toa hizo suti peleka Sugoi, kwa sababu State House sasa zile tunaomba wale wanapimianga serikali makoti ma president, muangalie size ya Sifuna. Yeye ni mrefu hivyo, miguu yake, viatu, mikono, mwanze kupima suti za Sifuna State House, na hiyo ndio iko line iko hapo. So sisi hatutaki kutoa kadi zetu mapema, kwa sababu tukitoa kadi Ruto atazichukua. So wacha Ruto piga mradi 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 mradi, porojo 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 porojo. 2027 tuko na numbers. Hata hapa kwa bunge watu wa one term ni tuko 2,000 wa Western, wale wa Trans Nzoia na huyu mkora wa Githurai wamenitusi sana, na sitaki kurespond juu nikirespond nitaharibu kabisa. Juu mimi nakuanga mtu mjinga sana. So mimi nawaambia tu heshima, tupatiane heshima, tupige siasa ya amani, kwa sababu sisi ni timu moja, tuko one term sisi wote, sisi tuko one term. Hii umbrella imebeba kila mtu. Finally, nataka niambie serikali, yule mbunge ni Kipipiri
Mukurweini.
Mukurweini, yule mbunge wa Mukurweini aliongea, na pia mimi siwezi unga hiyo matamushi, ni mbaya, but mimi nauliza kwa nini serikali wabunge wale wako upande wa serikali wakiongea mbaya hawashikwi, wabunge wa opposition wakireact wanashikwa? Saa hii Aden Duale inafaa kuwe ndani kulingana na sheria yetu ya Kenya. Hakuna sheria ya mkubwa na mdogo. Haiwezekani watu wa serikali wanaongea mbaya, wanaendeleza chuki, wanaachwa. Opposition ikiongea inakujua na masubaru 100. Nataka niambie DCI na Murkomen, ukitaka kufanya kazi yako ikuwe rahisi na Wakenya waseme Murkomen kweli anafanya kazi, na mkubwa wa DCI yeye anaitwa Nurdin, mkubwa wa DCI, mkitaka kazi yenyu ikuwe sawa, mweke sheria ikuwe neutral. Kama mtu wa serikali ataongea mbaya, weka yeye ndani. Opposition akiongea mbaya, weka yeye ndani. Haina haja ati mtu opposition akiongea mbaya anachukuliwa na masubaru 100. Wa serikali akiongea mbaya, kwa sababu nyinyi ndio ati ndio mmebeba katiba, mko na power, mnamwacha tu anatembea. So mimi naomba serikali, kwa sababu sasa tunaelekea kwa election na hatutaki ile maneno ilifanyika hapa Kenya 07 ifanyike tena. Tunataka election ya amani. Tunaona wakina Oscar Sudi wanasema ati kura isipojaa watajaza. Tayari wameshajua wanaenda kushindwa, na hiyo kitu imekuwa hata kwa wale watu wa chini, wanasema ati kura isipojaa watatafuta wajaze. Mtajaza ya mama yenu kura, mtajaza kura. Ukishindwa unaenda nyumbani. Ruto alisema Busia ya kwamba election ambayo inakuja itakuwa free and fair election, na free and fair election ni Ruto wewe uende nyumbani, si maneno atuseme free and fair election na unabeba mswada unapeleka kwa bunge ya kusema ya kwamba ati election haitatangazwa kwa TV.
Thank you, thank you.
Election lazima itangazwe kwa TV, itangazwe kwa TikTok, itangazwe kwa YouTube, itangazwe kwa Facebook, itangazwe kwa X, tujue number one ni nani. Na mimi najua niko na imani, majaliwa Mwenyezi Mungu, sisi United Opposition tunanoa timu yetu, na mnajua timu Ruto ni kama Chelsea ikikutana na Arsenal, na mnajua Arsenal imeoa Chelsea ni bao 3 kuendelea juu. So Ruto kama atakuwa na 100,000, United Opposition tutakuwa na 10 million strong, zile ziko kwa ballot. Msitusumbue, muende nyumbani na mtoke siaka. Ruto, kama kuna suti unaongeza State House, toa hizo suti peleka Sugoi, kwa sababu State House sasa zile tunaomba wale wanapimianga serikali makoti ma president, muangalie size ya Sifuna. Yeye ni mrefu hivyo, miguu yake, viatu, mikono, mwanze kupima suti za Sifuna State House, na hiyo ndio iko line iko hapo. So sisi hatutaki kutoa kadi zetu mapema, kwa sababu tukitoa kadi Ruto atazichukua. So wacha Ruto piga mradi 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 mradi, porojo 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 porojo. 2027 tuko na numbers. Hata hapa kwa bunge watu wa one term ni tuko 2,000. Two term Ni 50.
Sawa Okanga, wacha tuanze.
Utatushindia wapi?
Sawa, wacha tuanze sasa.
Thank you very much. I raise my
Thank you.
Speaker, out of
case.
Thank you. Thank you.
2,000, 49 ndio wako na kura.